Wakristo na tupendane,
Upendo unatoka kwa Mungu Baba.
na kila apendaye.
Huyo mjumbe amezaliwa na Mungu Baba.
Wakristo na tupendane,
Upendo unatoka kwa Mungu Baba.
na kila apendaye.
Huyo mjumbe amezaliwa na Mungu Baba.
Huyo mjue,
Amezaliwa na Mungu Baba.
huyo mjue.
Amezaliwa na Mungu Baba. Kwa upendo ndio amri kuu tuliyopewa na Mungu Baba. Kwa kuwa upendo ndio amri kuu tuliyopewa na Mungu Baba. Hata nikitoa mali zangu mimi, hata nikitoa sadaka nyingi kanisani, hata nikitoa mali zangu mimi, hata nikitoa sadaka nyingi kanisani, kama sina upendo, hiyo ni kazi bure. Kama sina upendo, hiyo ni kazi bure. Nikiwa na imani ya kuhamisha milima, nikiwa na uwezo wa kufufua wafu, kama sina upendo, hiyo ni kazi bure. Kama sina upendo, hiyo ni kazi bure. Oh, tupendane. Upendo si mabaya, upendo haujivuni, huvumilia shida zote, huleta haki pamoja na amani kwa taifa. Upendo si mabaya, upendo haujivuni, huvumilia shida zote, huleta haki pamoja na amani kwa taifa.
Wawezaje kumpenda Mungu usiyekuona? Wawezaje kumpenda Babaye aliye mbinguni? Wawezaje kumpenda Mungu usiyekuona? Wawezaje kumpenda Babaye aliye mbinguni? Kati ndugu yako humupendi, umuonaye kwa macho, kati jirani yako humupendi, umuonaye kwa macho, jirani yako anapokwenda kinyume, yapasa mrejeshe kwa upole, na ndugu yako anapokwenda kinyume, yabidi mrejeshe kwa upole. Huo ni upendo wa kweli, huo ni upendo wa kweli. Tusameheane, tuvumiliane, tusameheane, tuvumiliane, tusiache jua likutwe ya bila kupatana, tusiache jua likutwe tukalala na kinyongo. Tusameheane, tuvumiliane, tusameheane, tuvumiliane, tusiache jua likutwe ya bila kupatana, tusiache jua Ujivunie,
Upendo haujivuni, huvumilia shida zote, huleta haki pamoja na amani mataifa.
unavumilia shida, huleta Ndugu zangu katika Kristo, eti sote tupendane,
Upendo hautaki mabaya,
aujivunie,
upendo haujivuni, huvumilia shida zote, huleta haki pamoja na amani mataifa.
unavumilia shida.
Bwana alivyotupenda sisi, ili kila mwamini Wakristo na tupendane. Bwana alivyotupenda sisi, ili kila mwamini yeye, bali awe na uzima, na uzima ule, bali awe na uzima, na uzima ule milele. Bali tupende, tupende, tupende. Bwana alivyotupenda sisi, ili kila mwamini yeye, Wakristo na tupendane. Ili kila mwamini bali awe na uzima, na uzima, bali awe na uzima, na uzima ule.
Ae, ae, ae. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Twende namna hii, twende, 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 twende. Sema chi, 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 chi. Nasema chi, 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 chi. Oh, kama mpenda Yesu sema amen. Oh, kama mpenda Yesu sema haleluya. Oh, haleluya. Oh, makofi na vigelegele kwa Bwana.
Wazee, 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 wazee. Jamani, hebu tusimame leo tunatabaruku jamani, mbona hamjainuka? Tusimameni jamani, tunatabaruku leo.
Haleluya.
Twende. Twende namna hii, twende. Twende. Sijaona bado watu wakienda. Twende. He, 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 he. Nasema ti, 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 ti.
Nasema ye, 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 ye. Oh, kama mpenda Yesu sema amen. Oh, kama mpenda Yesu sema haleluya. Oh, haleluya. Yeah, haleluya. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tuko mahali ambapo Bwana yuko mahali hapa, na mara nyingine na mara nyingi hatujui, kama Yakobo alivyokuwa hajui. Watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya nne wakati wa Pentekoste, siku ya Bwana ya tatu ya Utatu, lakini tunaadhimisha leo sikukuu ya kutabaruku kanisa hili letu kuu, kanisa la Kristo Mkunazini. Labda nitoe historia kidogo. Unajua, inawezekana ukawa unaingia na kutoka huelewi sana historia ya mahali hapa. Mahala ambapo leo tumekaa ilikuwa ni eneo la soko la watumwa. Kwa miaka mingi watu wakiletwa na kuuzwa kwenye eneo hili lote.
Pale kwenye madhabahu yetu ndipo palipokuwa na jiti kubwa ambalo watumwa kabla ya kuuzwa walitandikwa mikwaju ili kutazama uwezo wao wa kuhimili kazi ngumu. Lakini Mungu kwa neema yake katika mwaka 1873 Juni 6, Sultani Barghash akatia sahihi hati ya kukomesha biashara ya utumwa baada ya shinikizo la wanaharakati wengi ambao hawakupendezwa na biashara hii ya kuuza watu. Na kwa hiyo Juni 6 mwaka 873 soko likafungwa na uwanja huu ukawa mtupu, watu wakasambaa, wafanyabiashara.